Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Latest interview ambayo ilifanyika hivi karibuni kumhusisha rapper Jay Z pamoja na mchekeshaji Kevin Hart kama host kupitia Heart to Heart interview. Alizungumza mambo mengi sana kuhusiana na career ya kimuziki wake Jay Z mwenyewe, lakini pia kubwa ambalo alilizungumzia ni kuhusiana na yeye kushiriki kwenye collab ambazo amekuwa akipewa mashavu, yani kushirikishwa kwenye kazi ya kimuziki na kuweka wazi kuwa yeye huwa wacharge wasanii ambao wanamshirikisha na ni wasanii wenyewe ambao wanamuomba kushiriki kwenye kazi husika, na kitu ambacho wanakizingatia zaidi ni ukaribu, yani mahusiano kati yake na msanii husika, lakini sometimes wanaangalia ubora wa kazi husika. So pesa huwa sio kitu ambacho wanakipa kipaumbele, na kama kazi haijamvutia basi wanamchana msanii husika kwamba hawezi kushiriki kwenye kazi hiyo. Sasa kuna mtangazaji mkubwa sana upande wa burudani kwa nchini Marekani anaitwa Joe Budden. Way back miaka ya 2000 alianza kujihusisha kwanza na muziki, na alianza kujihusisha na muziki mwaka 2003 mpaka mwaka 2018 akaamua kuretire, na kisha mara baada ya hapo akaanza kuweka nguvu kubwa sana upande wa podcast ambako amekuwa na mafanikio makubwa sana, na huku ndiko ni kama watu wengi wamemzingatia zaidi. Sasa alipokuwa akifanywa interview kupitia podcast inaitwa Flip the Script, akazungumzia experience yake upande wa muziki pale ambapo alimuhitaji rapper Jay Z mwaka 2003 kwenye single yake inaitwa Pump It Up Remix, na kisha Jay Z kumcharge kiasi cha fedha dola 250,000 sawa na pesa za Kitanzania kwa sasa takriban milioni 581 kwa yeye kuweka verse kwenye hiyo kazi. Joe Budden katika kipindi hicho, ni mwaka 2003, ndio alikuwa ameanza muziki rasmi, na anasema kwamba ilikuwa ni ndoto yake kushirikiana na Jay Z, lakini hata kitendo cha Jay Z kukubali kushirikiana na msanii huyo kwake kilikuwa ni kitu kikubwa, lakini pesa ambayo alikuwa charge kilikuwa ni kiasi kikubwa sana ambacho kilikuwa nje ya budget yake, na alishindwa ku afford kiasi hicho cha fedha, yani dola 250,000, na kukata tamaa kama angepata nafasi ya kushirikiana na msanii huyo. Lakini sasa kuna mmoja kati ya watu wake wa karibu ambao walikuwa wakishirikiana naye upande wa muziki, alikuwa na mahusiano mazuri sana na Jay Z, so kipindi ambacho yeye tayari alikuwa amekusha kata tamaa kushirikiana na msanii huyo, akamsaidia, yani mahusiano tu positive yakapelekea Jay Z kukubali kushiriki kwenye kazi hiyo bila kumcharge Joe Budden kiasi hicho cha fedha dola 250,000 na kuifanya bure kabisa. Joe Budden anasema kilichompelekea Jay Z way back kumcharge kiasi hicho cha fedha, alisema kuwa hicho ndicho kiasi cha fedha ambacho wanawacharge wasanii ambao ni wapya kabisa kwenye game, na hiyo ilikuwa ni kazi ya kwanza ya Joe Budden. So alitaka kumuingiza kwenye remix baada ya kazi yenyewe ya Pump It Up kutoka na kufanya vizuri. Licha ya Jay Z kuziweka verse kwenye Pump It Up remix, akaichukua tena hiyo verse mwaka 2010 kwenye moja kazi yake itwayo The Hits Collection Volume 1 na kuitumia kwenye kazi yake, yani baada ya miaka 7 kushiriki kwenye remix ya Pump It Up ambayo alishirikishwa na Jay Z, naye pia akaamua kuitumia kwenye kazi yake verse ile ile. Hii ndio experience ambayo ameishare Joe Budden ya kwamba alitaka kuchajiwa kiasi cha fedha dola 250,000, lakini wakaishia kufanya kazi bila malipo yoyote. Hii hapa ni SNS Media Man.